Ongeza! Ndugu zetu wa Kenya wanatusaidia hapa. Bwana. Yenyewe tuko na familia ya Kenya hapo. Ni msaada wa kuua huyu mbwa. Haturudi nyuma. Leo ni leo. Kama amua iwe mbaya iwe mbaya tu.
Kasongo mbona wewe.
Hawa watu hawa wako wapi saa hii? Ha? Hawa wenye walikuwa wanatuambia hatuna cha kujifunza Kenya. Ati Wakenya ndio wanapaswa kukuja huku Tanzania, wakuja watu wafunze jinsi ya kufanya siasa. Saa hii wako wapi?
Wao tuliwaona kule, walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao, tukasome nini? Kipi tukasome? Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone, wafundishe namna siasa inavyofanywa.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Kenyans, Tanzania, Uganda, Australia, Donald Trump, come on! Hey, my people, as I'm talking to you now, Kenyans are now relocating to Tanzania. They are relocating to Tanzania. They are protesting with Tanzanians. Some of you are wondering, these Kenyan people, they like problem, oh, they like trouble, oh. Why are they going to Tanzania? What are they going to go and do? Follow me, let me show you. Follow me, come, come. My people, this life no balance. Oh. This life no balance. The president of Tanzania has locked up all her opponents in prison.
Tulifunza Watanzania kazi, kumbe walikuwa watupite. Hey, si mwanafunzi ameshapita mwalimu bwana. Hey, Tanzania kumewaka moto. These people are burning ministers' houses. These people, they like currently as we are speaking, the house of Speaker of National Assembly is on fire and they are marching to State House. Where?
Kumbuka Mama Suluhu akituambia tumefanya investors wametoroka kwetu, wameenda huko kwao. Suliona walienda kwao, sasa unaona vitu zenye wamezaa. Machiwawa venye wanawasumbua. Si alituchekelea ati tumefanya ni ma investors wametoroka wameenda huko kwao. Sasa angalia ma investors Kenya wanafanya huko kwao. Wamejaza machiwawa. Alituchekelea ati tumefanya ma investors wametoroka huko kwetu. Sasa ma investors wameenda kuinvest mpaka wakazaa hawa. Sasa investors wenye walienda, ma investors wenye walienda Tanzania, mnaweza rudi sasa, hata huko ni kubaya hata kuliko huku. Kujeni huku tena. Lakini msikuje kuzaa hawa kama hawa wenye watakuja kutusumbua huku. Si alituchekelea ma investors wametoroka. Angalia sasa kenye ma investor wamewazalia.
The president of Tanzania have locked up all her opponents in prison. The ones she cannot lock up, she disqualified them. She disqualified them. That is why Kenyans are relocating to Tanzania to go and protest. Hi! Are we now in democracy or in democracy? Why is everybody going crazy in democracy? Hi! Kenyans, continue. You guys should move to Tanzania. We are with you. Kenyans, we are with you. 2 minutes, man.
Wakenya wale mnakuwaga na shida gani Wakenya? Mnakuwaga na shida gani? Maandamano yetu. Lakini ukichaa mnapata nini? Natamani tu hapo hapo na manga hapo mruke tu hivi mvuke boda. Risasi zinarindima.
Hamuelewi, mmeiganga hapo hapo. Huku mko live mnachukua matukio. Jamani, natamani ningekuwa Mkenya kuna nakwambia na vibe. Nakwambia na vibe. Nimekuja kunywa maji narudi maandamano. Jamani Wakenya karibuni. Fanyeni mfanyaje mvuke boda. Mje mtusaidie. Tumtoe huyu mama. Hatumtaki. Wakenya. Wakenya. Wakenya nimewapigia kofia mpaka na sweti.
Dictators must fall. Looters, abductors must fall. Those who are stealing from their citizens must fall. I can authoritatively tell you today that Watanzania wako karibu kupata ushindi. That dictator must fall. In 2025, Madam Samia Suluhu must go. In 2026, Yoweri Kaguta Museveni, the dictator, must go.
Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.
And in 2027, William Ruto must go. He's a one term. And I want Kenyans to learn something from Tanzanians. I want you to learn that is how to do a demonstration. Hivyo ndio maandamano inafaa ifanywe. Ukitoka nje unaenda maandamano, you don't come back until you get the victory. Sio tunaenda siku moja jioni unarudi nyumbani. That is not how to do a maandamano. I want you to learn from Tanzanians. Lazima ukuwe na three fronts. When you are going kwa maandamano, lazima mjidivide mara tatu. Number one, na wenye wako forefront wana make sure kwamba wanategemea wale watu ambao walikuwa wana support the same oppressive regime. Either unaenda kwao kwa manyumba zao, wengine wako kwa parliament, wengine wako kwa judiciary, wengine wanaelekea kwa State House.
My Lord, I wonder.
That's number one. That's how they are doing it there. Front two, hao watu lazima wanashughulikia wale tu, wale watu, wale tu, either businesses that were supporting the oppressive regime, wale the influencers walikuwa na support the oppressive regime. Kila mtu ikuwe ni member of parliament, MCA, governor, senator, akuwe mtu yote mwenye alikuwa na support that oppressive regime. Hiyo front two wana deal na hao watu. And then the third front ni wale ambao wanaleta chakula na maji kwa wale ambao wanaandamana. Na ukitoka unaenda maandamano, hakuna kurudi kwa nyumba until you get the victory. And I can tell you, huyo mama must go. And in 2026, Kaguta Museveni must go. And in 2027, Ruto must go. It is as simple as that. Why am I saying this? The time has come that citizens are aware and they know what they want. You cannot come here na uongo mingi kuambia watu uongo. Na then young people wakitoka kwa barabara kukuja kukuconfront, the only thing you can do is to abduct them, kill them. Huh? Many people were killed during Gen Z protest. And that one, we must revisit that come 2027. In 2027, tutapiga kura ku change that situation so that abduction, looting, corruption, and unemployment is not happening again in our country.
Ongeza! Ndugu zetu wa Kenya wanatusaidia hapa. Bwana. Yenyewe tuko na familia ya Kenya hapo.
Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao, tukasome nini? Kipi tukasome? Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone, wafundishe namna siasa inavyofanywa.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.